Wanawake TV.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima amezindua kampeni ya Sauti ya Watoto Tanzania SAWATA yenye lengo la kuelimisha jamii kuhusu kulinda watoto dhidi ya ukatili wa urembo na kutoa maoni juu ya mikakati ya kisera kwa ajili ya kudhibiti ukatili huo. Imeelezwa kwamba ukatili wa urembo kwa watoto ni tatizo linalochukua sura mpya kwenye jamii, ikiambatana na madhara ya kiafya, kijamii na kisaikolojia.
Ukatili wa urembo kwa watoto ni tatizo la kijamii linalochukua sura mpya kila siku, huku baadhi ya urembo kwa watoto ukiambatana na mazingira magumu ya urembo huo na yasiyofaa na yenye madhara kiafya, kijamii na kisaikolojia. Mzigo wa mapambo na kemikali hatari za urembo zinaweza kuwa na athari mbaya kwa watoto wetu. Ndugu wanahabari, Sauti ya Watoto Tanzania SAWATA ni muunganiko wa wanajamii wenyewe ambao wameamua kuingia vitani kupambana na ukatili kwa watoto dhidi ya urembo. Hivyo kwa pamoja wameona wasimame na kujitambulisha kwa jina la SAWATA, yani Sauti ya Watoto Tanzania, kwa lengo la kuhakikisha ustawi na ulinzi wa haki za watoto na kwa kauli mbiu ya Sauti Yetu Watoto Wetu. Wizara inatoa pongezi nyingi kwa kikundi hiki cha jamii na itaendelea kutoa ushirikiano wote, na wanajamii wengine waige, waje na ajenda mbalimbali, tutaziunga mkono. Tunao wanajamii, kikundi kingine kitakuja baadaye kuhusu masuala ya elimu juu ya malezi ya kambo pamoja na malezi ya kuwasili, eneo ambalo limekuwa likilalamikiwa sana kwamba inaaminika eti mlezi wa kambo ni mlezi mbaya sana. Je, ni kweli? Watakuja na huo mjadala, kikundi kingine cha jamii kitokanacho na mijadala ya kijamii online kikajipanga. Je, kuwasili watoto ni kikundi kingine. Hivyo tunawashukuru sana nyinyi mnaosogea kufikia hizi hatua za kuleta karama zenu katika taifa letu liweze kunufaika. Hakika hatutawaacha wote wa aina hii. Ndugu wanahabari, SAWATA imejipanga kutekeleza kampeni itakayojielekeza kwenye yafuatayo kwa uchache: elimu na uhamasishaji kwa jamii na wataalamu wa urembo kama vile wapambe, tumewaona wako hapa, makeup artists na wasusi nywele, kuhusu njia sahihi za kufanya urembo bila kuathiri afya ya mtoto. Eneo la pili, SAWATA inalenga kusaidia wahanga wa masuala ya urembo waweze kupona na kujiimarisha kijamii na kisaikolojia. Wako watu wamemfanya mtoto hajiamini kutoka, hata kama kachana nywele tu fupi, hajiamini kisaikolojia, hajikubali tena. Hili ni tatizo. Wako watoto wengine hawawezi kucheza na mtoto mwingine kwa sababu tu yule hajafanana nao kiurembo. Hii sio sawa. Haya ni masuala sasa ya athari za kisaikolojia tunawapelekea watoto wetu, na akili zao zinakuwa nyingi sana, zinafikiria hayo mambo baada ya kufikiria mambo ya maisha yao ya maendeleo, elimu. Wakati utafika wa kujipamba wakiwa na akili timamu. Kwa hiyo watasaidia wahanga mbalimbali ambao wameathiriwa na masuala haya huko nyuma. Lakini eneo la tatu, SAWATA itahusika kuhamasisha na kushirikiana na serikali na wadau wengine kuhakikisha uwepo wa sera na mikakati inayolenga kulinda watoto dhidi ya unyanyasaji wa urembo. Ndiyo, tunahitaji tuangalie sera zetu za maendeleo na ustawi wa mtoto, sheria zetu ziko vipi? Lakini haya yatatokea vipi? Yatatokea kupitia mijadala ya jamii. Jamii kwanza iwe tayari, sio swala kutengeneza sera na sheria alafu jamii kule haitekelezi. Lazima tukaelimishe jamii, jamii iwe imeelewa, iwe na hamu sasa ya kuja kusema tunataka hivi na hivi na hivi ili isaidie. Hili litakuwa ni jukumu la SAWATA, elimu na uhamasishaji, kusaidia wahanga na kuhamasisha na kushirikiana na serikali na wadau ili kuhakikisha uwepo wa sera na mikakati mbalimbali rafiki kwa jamii.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya SAWATA Jessica Juma amesema lengo la taasisi hiyo iliyoanzishwa na baadhi ya wananchi ni kupambana na ukatili kwa watoto dhidi ya urembo ili kulinda ustawi na ulinzi wa haki za watoto.
Uliamua kuianzisha wewe mwenyewe, lakini pia wapo watu ambao wameamua kujitolea kwa ajili ya kuwasemea watoto dhidi ya ukatili wa urembo. Tumeamua kuunga juhudi zako mkono kwa kujitolea ili kupaza sauti katika jamii ielewe nini hasa jamii au nini hasa serikali inataka kumtetea mtoto katika nyanja ya urembo. Kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la ukatili ambao watoto wanaopata kupitia njia ya urembo, na kumekuwa kuna matukio mengi sana ambayo yalikuwa yanayoendelea katika media tofauti tofauti. Nadhani pia mmeona kuna clips ambazo zinaendelea kutembea katika media, lakini sasa serikali kama serikali iliamua kujikita zaidi kwenye kumtetea mtoto katika dhima ya nini ya urembo. Tupo hapa kama wanachama wa SAWATA kukuunga mkono, lakini kuiunga mkono serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asante sana.
Wanawake TV.